Benki Kuu ya Tanzania imesema watumiaji wa huduma za cryptocurrency, sarafu mtandaoni, wapo katika hatari ya kupata hasara ikitokea kuna madhara kwenye fedha zao wanazowekeza katika mfumo huo, kwa kuwa inaweza kuwa ngumu kwao kuzirejesha. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amesema hayo wakati wa uzinduzi wa ripoti ya FinScope Tanzania mwaka 2023, akisisitiza wanatoa tahadhari kwa kuwa ni ngumu kubaini upi ni mfumo wa kitapeli na upi ni wa kweli. Amesema BOT tunaendelea kufanya tafiti kwa ajili ya kupata mifumo itakayosimamia huduma hiyo. Takwimu zinaonyesha kuna vijana asilimia 1.7 wanaona kuna fursa katika cryptocurrency na wanawekeza fedha zao huko, kitu ambacho ni hatari sana. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.